Aseme, lakini hajui Kiswahili, anaongea lugha ya nyumbani. Mimi hapa ni mkalimani wake. Sasa bibi, unasemaje? Bibi amesema hivi, alichelewa maemezi kwa ajili ya mjukuu. Kwa hiyo hapa amekuja kumletea hela ya matumizi, na kila hela ina budget yake maalum. Jamani, hii lugha ni ngumu kueleweka. Mimi ndo mkalimani wake. Kwa hiyo sasa fungua pochi. Geuka huku, geuka huku, geuka huku, sogea. Anasema hii 10,000 hii ukifika nyumbani unaemea fungo la mikebuka, unamwambia baba, sisi Wabembe bila kula shombo ugali hauteremki. Hey. Ndio bibi, ndio bibi. Eh? Hii ni lugha ya ndani sasa, itanishinda kudani. Ehe. Akasema hivi, samaki analiwa pande zote mbili. Ndugu zetu kule kwenda kule. Ugali bila ndizi ikitoka. Utupoti la ugali na utupoti la ndizi. Unaona mkungu wa ndizi? Ehe. Lakini 10,000 jogoo, hakuna jogoo 5,000. Jogoo ni 15 eti. Aha. Anasema hivi, ule jogoo ule bila mboga haliki. Aho, sorry. Ile ndizi, ule mkungu wa ndizi bila mboga hailiki. Kwa hiyo unashika ule mkungu aho. Unaona dume la jogoo, unapika na ile ndizi. Unamtengea baba kwenye meza, ndio hizi hapa. Hii naona hiki ni kisamvu, kuna nanasi, kuna karanga, sijui na tikiti anapendelea yule baba, utamuuliza chumbani. Vocha. Hey, hey. Hakuna hata za kwangu ulizoniachia. Mimi mtafsiri wa lugha. Anasema hizi umpe baba aweke kwenye pochi kwa ajili ya mawasiliano. Vocha amempa bibi. Hey. Huyu ndio bibi jamani. Hey, hey. Bibi mtu, bibi jamani, bibi anaachia vitu vyake sasa. Hawa ndio vijana wa zamani wanaachia mapozi yao. Bibi amegeuka kuwa kijana. Upo sawa.
Vigelegele kwa bibi. DJ shika, DJ shika, DJ shika. Huyu bibi kwanza mimi amenishangaza. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya chakula. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya